Vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo Mlimani City, birthday gala ya mwanadada Wema Sepetu, na mbele yangu naye personal secretary wake. Habari dada?
Poa.
Kwanza hongera sana kwa hili tukio mpaka mmeliandaa mpaka kufikia hatua hii.
Asante.
Labda mpaka kufikia hivi tayari tukio liko mezani na linafanya vizuri. Ugumu uko kiasi gani mpaka kufanikisha hili?
Ugumu upo kama mnavyoona, hiki ni kitu kikubwa alichokifanya kuanzia maandalizi mpaka siku yenyewe ya leo kukamilika. Kwa hiyo kama unavyoona ametumia bajeti kubwa sana. Kwa lazima akapata changamoto na ugumu pia kuandaa event kama hii. Nadhani unajulikana.
Hii ni kwa mmeisubiria kwa muda mrefu sana, ni zaidi ya miaka 3 hii movie iko ndani na mlikuwa mkipanga na kuja Vamvika inakairishwa. Imecost kiasi gani kukaa movie ndani miaka 3?
Haijatukosti kitu kwa sababu ni kilikuwa kinasubiriwa kitoke kitu kizuri. Kwa unavyosubiri kitu kitoke kizuri, haikukosti ila inakupa faida. Yes, kwa sababu ukitoa kuna mapungufu mengi ambayo tayari mshayaangalia wenyewe na yamepungua. Kwa hiyo ikitoka inakuwa ni kazi nzuri. Yes.
Turudi kwako, personal secretary wa Wema Sepetu. Unapitia challenge gani kumcontrol mtu wa namna hii ambaye anaandamwa na mengi sana mitandaoni?
Mtu mzima hapangwi wala huwezi kumcontrol binadamu wa aina yoyote. Hata mtoto wako huwezi kumcontrol. Tayari ameshafika, yani tayari kabla ya kutimiza miaka 30 leo anajua baya na zuri. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tunafanya kazi tunazozipanga na simama kwenye mipaka yangu ya kazi, sio vitu vyake binafsi. Hiyo tena inakuwa sio kitu kizuri. Yes.
Hajawahi kuomba ushauri kwa namna yote kwa vitu vyake binafsi kama masuala ya mahusiano nini?
Ya kawaida si wanawake tunaongea vitu vingi. Yaani si wanawake tunaongea vitu vingi. Mimi nikikwama namwambia na yeye akikwama ananiambia. Yes.
Kabisa. Okay. Turudi kwa Wema. Kama Wema amekuwa na hivi karibuni alikuwa ili jina la TZ Sweetheart limekuwa kama likizungumzwa sana mitandaoni. Wewe unapata picha gani hali kama inatokea watu kugombania jina, hasa Wema ameonekana kama akitetea, alipewa na mashabiki wake, lakini pia baadhi ya wadau wa karibu wa Hamisa Mobetto wameonekana kama kulitia chachu hii issue. Inaleta picha gani na wewe una lipi la kuzungumza?
Wema ana little sweetheart, Wema ana lipstick, Wema ana application. Kuna vitu vingi sana vya kuzungumzia. Sio jina. Sio jina kabisa. Kuna vitu ukizungumzia unaonekana hata kwa nini unaongea kuhusu jina? Yaani sio kitu cha kuzungumzia kabisa. Tuzungumzie application yake. Ni mwanamke wa kwanza Afrika anaweza kumiliki application na inakaribia watu 70,000 walio tayari washa subscribe na tayari washalipia. Yes, tuongelee vitu vyake vinavyofanya vizuri, sio jina. Jina nini yani? Yes.
Lakini toka uanze naye mpaka sasa hivi brand yake unaionaje toka uanze naye? Kwa sababu bila shaka Wema ulimkuta iko tofauti na sasa hivi kidogo amestick, yani yupo Wema kibiashara unamuona, umuone ovyo ovyo. Amesimama kiasi gani kwenye biashara?
Mimi namuona katika swala biashara ndo anazidi kukua. Yes, anazidi kufanikiwa. Tofauti sawa na nilivyomkuta, labda alikuwa na kitu kimoja viwili. Sasa hivi vitu vyake vinaendelea kuwa hivyo, duka, sijui lipstick, sijui nini na vitu vingine vingi vinakuja. Kwa hiyo yuko tofauti Wema yule na huyu. Ingawa ni Wema mwenyewe Sepetu, lakini vitu vyake vina tofauti.
Watu wanasema ule umaarufu wake umeshuka kiasi fulani. Yani kuna kitu unakiona wewe hivyo?
Kwani umaarufu wa mtu unapimwa kwa nini? Kwa kutumia nini? Rula au? Bado.
Kuzungumziwa ile kama unajua alikuwa anazungumziwa ile pressure ikitokea Wema ni Wema, ile unasema imepungua. Wewe unaliona ile ama au ni kwa sababu tu labda kuna vitu vya ombeombea ameamua kuviacha sasa?
Unajua, sidhani kama ni vizuri mtu kuendelea kuongelewa kwa mabaya. Unapofanikiwa na kuongelewa na vitu vizuri ukivifanya, lazima kasi ya watu kukuongelea inapungua kwa sababu wanaumia na maendeleo yako unayoyapata, wanapata wivu. Kwa hiyo hawana kipya cha kukuongelea kwa sababu skendo zishapungua, upumbavu umepungua, wanakuona una focus kwenye mambo yako ya kimaisha. Kwa hiyo lazima uongelewe kidogo kwa sababu wanatamani kuongelea mabaya kila siku. Yakija mazuri hawataki kuongelea. Kwa hiyo lazima uone kasi labda inapungua kwa sababu watu hawapendi kumuona mtu anaendelea.
La mwisho nikuulize kama personal secretary wa Wema Sepetu, Issue ambayo hivi karibuni amekuwa akizungumza ni kwamba alikuwa anaumizwa sana na issue ya kutopata mtoto kutokana na matatizo alikuwa nayo. Wewe ni mtu wake wa karibu na kila siku amekuwa labda akilizungumza mbele yake. Ana uchungu kiasi gani Wema Sepetu kwenye hili, na umekuwa una mchango gani kwenye kumsaidia?
Yeye ni mwanamke. Kila mwanamke anatamani kushika mtoto wake, lakini huwezi kuingilia kazi ya Mungu. Ana makusudi yake. Kila kitu kinachotokea kina sababu, kwa hiyo ana wakati wake pia. Hata Sara alipata mtoto akiwa mzee sana. Kwa hiyo asubiri siku yake itafika.
Okay.
Yes.
Lakini ameshaenda mpaka India.
Kucheki afya yake, amesema mbona ameweka wazi.
La mwisho, leo ni birthday ya Wema Sepetu, miaka 30. Lipi unamwambia kama mwanadada, kama personal secretary wake?
Kwanza nampenda sana, alafu namwambia ana nguvu sana. Kuna kitu kiko ndani yake kina nguvu sana, asikipuuzie na asitoe nafasi ya kufanya watu wamuongelee sana negative kwa kuona jambo limetokea limemuuma akaamua kuongea hadharani kwamba kaumia kiasi gani. Ajue ana maadui wengi, ana watu wanampenda sana, kwa hiyo ajaribu ye mwenyewe kila kitu kusema na nafsi yake. Atawaziba midomo watu wengi sana kwa sababu watakuwa hawajui hapa kaumia, hapa hajaumia, hapa yani mtu anakuwa haelewi, wanakuwa dilema. Kwa anavyoonyesha hisia zake, kuna watu wanafurahi, ndo hapo hapo wanapata cha kumnini.
Asante sana.